Wiki mbili zilizopita msanii Joh Makini bwana aliachia ngoma ya Makasia ambayo ilikuwa ikimzungumzia mpambanaji ama kijana wa Kitanzania ambaye anaweza kwenda kuamka na kwenda kupambania ndoto kokote kuhakikisha kwamba maisha yanaenda. Sasa pamoja na hilo, hivi karibuni limekuja kutokea tukio ambalo Joh Makini amehusishanisha moja kwa moja na kitu ambacho amekiimba kwenye wimbo Makasia. Na hapa inamhusu kijana Majaliwa ambaye alipata nafasi ya kuweza kuonekanika shujaa katika taifa baada ya kuokoa watu waliokuwa wamepata ajali kwenye ndege ya Precision Air ambayo ilidondoka hivi karibuni huko katika ziwa Victoria, maeneo ya Bukoba. Sasa baada ya Majaliwa kuonekanika shujaa kwa kuwaokoa watu wale, kupewa zawadi na hata kupata nafasi ya kuweza kuunganishwa kwenye kikosi cha jeshi la watu wa uokoaji. Hayo yote yamemfanya Joh Makini kuja kwenye Instagram yake na kuandika kuhusu kijana huyu pamoja na kuhusishanisha na wimbo wake wa Makasia. Joh kwenye Insta story ameweka picha ya Majaliwa na kuandika maneno ambayo yanasomeka: hakuna aijuaye kesho, hata mtunzi wa kalenda. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, moyo wa kujitolea na juhudi zake, shujaa wa taifa kijana Majaliwa amepiga makasia kuokoa maisha ya watu na kufungua ukurasa mpya wa maisha yake. This is hip hop. Piga makasia, be inspired, na hashtag nyingine ambazo aliendelea kuziandika. Sasa baada ya posti hiyo imebidi tucheki na Joh Makini. Tuko naye kwenye line ya simu, huyo hapa anatufafanulia zaidi kuhusiana na kile ambacho kimemtokea Majaliwa pamoja na ngoma ya Makasia.
Mahusiano yangu na wimbo wa Makasia ni kwanza yanaanzia kwenye uthubutu. Moja kwa moja kwenye swala la uthubutu. Yaani kitendo alichokifanya kijana Shujaa Majaliwa, kwanza alithubutu, hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni ule moyo wa kujitolea kukabili matatizo ambayo yanatokea mbele ya macho yako na sio kuyapa kisogo. Hilo ni la kwanza, na hiyo ni moja kati ya mistari ambayo moja kwa moja ukisikiliza wimbo wa Makasia utagundua nimeizungumza humo ndani. Kwa hiki kilichotokea kwa Majaliwa, unajua light kama ningekuwa mimi sijautoa huu wimbo wa Makasia kabla ya hili tukio, ningekaa na kuwaza mara mbili, nisingeweza kuacha kuutoa. Lakini kitendo cha wimbo kutoka wiki mbili, then ili tukio la Majaliwa linakuja kutoka, kwanza ujue kabisa kitu ambacho nakizungumza huku mimi ni mtu ambaye anapambana kujitafutia riziki yake mwenyewe, kupigania ndoto zake ili aweze kuzitimiza. Ukimwangalia kijana Majaliwa ni kijana ambaye aliamka asubuhi kutoka nyumbani kwake akaenda golini kwake, ofisini kwake ambako ni ziwani kwenye uvuvi wa samaki. Yeye kama mvuvi amefika pale, amekaa tayari anataka kuanza shughuli zake, hana hili wala lile, imetokea ajali. Yeye bila hata kujiuliza mara mbili, kwa moyo wake kujitolea na kujitoa, bila kujua hata nini kitakuja kutokea huko baadaye, anajitosa, anachukua mtumbwi, anapiga makasia na anaenda kutoa msaada ambao umekuja kuwa ni msaada mkubwa na akaokoa maisha ya watu waliokuwa wamekwama ndani ya ile ndege. Hapo unapata picha gani? Picha ya kwanza ni kwamba haya yote yalianza na yeye alipotoka nyumbani kwenda kujitafutia riziki, kwenda kupiga makasia ili apate mkate wake wa kila siku. Leo imetokea ajali, ameshiriki kwenye kuokoa watu, mchango wake umeonekana na amekuwa shujaa wa taifa, kitu ambacho usiku wake wakati analala kabla ya kufika asubuhi hakuwa amekiwaza. Kwa hiyo kimetokana na ile harakati zake za kujitafutia mkate wake wa kila siku. Angeamka asubuhi aende maskani au kijiweni tu kushinda, haya yote yasingetokea, lakini ameamka asubuhi akaenda kupiga makasia ili kujitafutia mkate wake kila siku. Akakutana na ile tukio, akajitoa, akafanya kile ambacho amekifanya na amekuwa shujaa wa taifa. Na leo hii tunaishukuru pia serikali yetu ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuona mchango wa huyu kijana na sasa amepata ajira ya kudumu. Kwa hiyo hili ni somo ambalo nalizungumza kwenye huu wimbo wa Makasia, piga makasia hakuna mtu wa kumpasia. Na naamini itakuwa somo kwa watu wengi, vijana wengi, kwamba amka, nenda kafanye chochote, nenda kwenye goli lolote, pambania kombe. Hauwezi kujua riziki yako iko wapi, usikae tu sehemu moja. Piga makasia, hakuna mtu wa kumpasia. Anachoweza kuiambia jamii ni tuwe na moyo wa kujitolea, huruma na kutoa msaada pale unapoona kuna tatizo ambalo liko ndani ya uwezo wako. Tuwe na moyo wa kujitolea kama ambavyo kijana huyu ameonyesha mfano.